Yanga wamethibitisha kuhusiana na Heritier Makambo, miongoni mwa washambuliaji kipenzi cha wananchi. Nazungumzia mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga. Heritier Makambo ni swala la muda wowote kuanzia hivi sasa anatambulishwa rasmi na yeye kuweza kurejea nyumbani, na Yanga wamethibitisha kupitia kwa viongozi wao waandamizi kuwa nyota huyo raia kutokea nchini Kongo alikuwa akipiga katika kikosi cha Horoya tayari ameshakwisha kuweza kuwasili hapa nchini Tanzania. Hizi ni habari njema kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga, wananchi wenye timu yao kama ambavyo tuna fahamu muda wote kuanzia hivi sasa. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe. Hapa ni nyumbani kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeendelea kuweza kuchukua nafasi ndani bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Asante kama ulishakwisha kufanya hivyo, kusubscribe, ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au kushare taarifa hizi na rafiki yako au mtu mwingine yeyote wa karibu yako. Lengo ni moja tu, wote tuweze kufahamu. Usiwe mchoyo bwana wa kumwonyesha mwenzako chimbo la kuweza kupata stori hizi za kimichezo, na mimi nipo tayari. Hii ni kazi yangu kuweza kuhakikisha napita huku na kule kuweza kukuletea na kukujuza ni kipi ambacho kipo, kipi ambacho kinaendelea. Cha msingi ni kutufuatilia kwa ukaribu zaidi, hasa kipindi hiki cha usajili ambapo nyota mbalimbali wameendelea kuweza kutambulishwa kwenye hivi vilabu vya hapa nyumbani. Yanga na Makambo, Makambo na Yanga, Yanga na Makambo. Bwana, sijui utawaambia nini wananchi kuhusiana na huyu raia wa Kongo. Na Makambo amekuwa kipenzi cha mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga, hata alipokuwa hayupo wengi walikuwa wanamzungumzia, hata timu inapokuwa inafanya vibaya walikuwa wakizungumza, hasa katika safu ya ushambuliaji, wakawa wanasema kwamba bora Makambo arudi, bora Makambo angekuwepo hapa, kusingekuwa na hili, kusingekuwa na kile, kuna comment za hivyo. Sasa Makambo rasmi ni mwananchi, na Makambo muda wowote tutarajie anatambulishwa na uongozi wa klabu ya soka ya Yanga. Rasmi ni mwananchi muda wowote kuanzia hivi sasa. Heritier Makambo anaenda kuweza kutambulishwa na wananchi wanaenda kuweza kuipata furaha leo muda wowote, na itakuwa ni siku yao nzuri sana baada ya striker aliyeondoka mkiwa bado wanamhitaji, sasa amerejea nyumbani bwana Heritier Makambo, na tayari kwa ajili ya kuweza kukipiga ndani ya klabu hiyo ya soka ya Yanga. Na taarifa zimethibitishwa na uongozi wa klabu ya soka ya Yanga kuhusiana na mchezaji huyo Makambo ambaye alikuwa akichezea klabu ya soka ya Horoya nchini Guinea, alishakwisha kuweza kuwasili hapa nyumbani nchini Tanzania kwa ajili ya kuweza kuitumikia klabu ya soka ya Yanga. Na Makambo amekuja kwa ajili ya jambo moja tu la kuweza kuirejesha furaha ya wana Jangwani, na wakati Yanga pia wakishuhudia nyota mwingine kwenye nafasi ya ushambuliaji bwana Fiston Mayele akikamilisha dili lake la kuweza kujiunga na kikosi hicho cha Yanga pamoja na Jimmy Julio Ukonde ambao wameshakwisha kuweza kujiunga na klabu hiyo ya soka ya Yanga, na kazi inaendelea. Na taarifa ambazo nimekufahamisha na ni taarifa ambazo zimetolewa ni kwamba Makambo tayari ameshakwisha kuweza kusaini mkataba na kuweza kuitumikia au kuanza kuitumikia klabu ya soka ya Yanga. Na taarifa zimeeleza kwamba ilikuwa aje pamoja na Mayele, ila alichelewa kwa sababu ya kuweza kupata dharura. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kiliweza kuweza kumchelewesha yeye kuweza kuwasili hapa nchini Tanzania. Ndio maana dili lake kidogo muona kama limechelewa, afu Fiston ndiye ambaye ametangulia. Alikuwa atangulie Makambo, alafu baada ya hapo pengine tungeona Fiston akitambulishwa au wote wakitambulishwa kwa Wakati mmoja, ila sio mbaya, wamepishana siku chache sana. Na taarifa kwa mujibu wa Yanga zimeelezwa na Thabiti Kandoro ambaye ni mkurugenzi wa mashindano ndani ya klabu hiyo ya soka ya Yanga. Anasema kuhusiana na Makambo kuchelewa ilikuwa ni kweli, ilikuwa ni sababu kuna watu ambao walikuwa wakisimamia mambo kwa sasa na yeye alikuwa yuko busy kidogo. Kwa hiyo hiyo ni miongoni pia mwa sababu ambayo ilipelekea yeye kuweza kuchelewa. Makambo rasmi ni mwananchi. Kama una kumbukumbu na kurudisha nyuma kidogo kama umesahau, alichezea Yanga msimu mmoja tu, ilikuwa ni msimu wa 2018 2019, na alipachika mabao 17. Mabao hayo mabao 17 Fiston Mayele kwa msimu huu hajayafikisha kule DR Congo, amepachika mabao 12, 13 kwa takwimu kama ziko sawasawa. Na baada ya hapo Makambo ndo ikawa ni mwisho wa msimu, akaondoka akaenda kule nchini nyingine na kujiunga na Horoya ambayo waliamua kuweza kuvunja naye mkataba msimu ulipo malizika. Kwa hiyo anarejea nyumbani, na Horoya alivyoenda akaweza kupata nafasi ya kuweza kuitumikia klabu hiyo ya soka ya Horoya. Nafikiri ni kwa sababu ya changamoto ambazo zilikuwepo ndani ya timu hiyo, na mwalimu hakuwa akimtumia mara kwa mara. Inawezekana ni kwa sababu ya wale ambao walikuwa wameamua kuweza kuwaamini. Unajua mwalimu pia au kocha, na kuna watu na yeye anawaamini na kuweza kuwapa nafasi na wanafanya vizuri. Kwa hiyo kwa Makambo ilikuwa ni changamoto yeye kuweza kupenya katika kikosi cha Horoya. Sasa amekuja nyumbani au amerejea nyumbani. Wananchi mnasemaje? Mmempokeaje Heritier Makambo? Je, kile ambacho mlikikosa mnafikiri kinaenda kuanza kupatikana kwenye msimu mpya wa ligi utapokuwa umeanza? Na nazungumziaje pia ni vizuri tukazungumza hapa usajili ambao Yanga wameufanya na wanaendelea kuweza kufanya. Nafikiri unaenda kuwa wenye tija, kwa sababu karibia kila dirisha la usajili Yanga wamesajili wachezaji. Sasa kipindi hiki pia wamefanya hivyo. Utatuandikia tu maoni yako kwa upande wako kwa kile ambacho unafikiri na kile ambacho pia klabu ya soka ya Yanga wanakifanya, na mimi nitapitia yale ambayo utakuwa umeweza kuweza kuiandika na kukumbusha, ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kila siku na kila wakati. Ni rahisi sana, jiunge tu kwa kusubscribe. Wananchi mnasemaje kwa Heritier Makambo kusaini mkataba wa kuweza kuitumikia klabu hiyo kwa mara nyingine? Mtoto amerudi nyumbani, na watu wanasema kwamba kule alipokuwa alikuwa hapati nafasi. Sasa anyways, mtasema wenyewe.